Edward Ezron Mwambagi, mzaliwa wa kijiji cha Kapugi, kata ya Malindo. Na kihistoria ni kwamba huku ni nyumbani ambapo alikuwa anaishi mdogo wangu Odeni Ezron Mwambagi. Tulipotelewa na mtoto toka tarehe 9 mwezi wa kwanza 2022. Changamoto ambazo zilitukuta hapa baada ya kuitisha mikutano mbalimbali ya mila na desturi zetu kiserikali, lakini hatukuona mafanikio ambayo hayakupatikana, mtoto hakupatikana. Kufikia jana mida ya juzi jioni, basi kuna vijana walienda kuvua samaki mtoni. Kwa bahati nzuri, baada ya kupita kwenye kanjia ambapo watu hawapitiki, kama vile ni mpango wa Mungu, wakaenda kuikuta suruali nyeusi ambayo alivaa marehemu. Kupita mbele akaikuta ile box ambayo ilikuwa ni chupi ya ndani. Kuangalia pembezoni akakuta kuna t-shirt ambayo rangi yake ni damu ya mzee. Pale ikaonekana kuna mifupa ya binadamu pamoja na fufu na vitu mbalimbali. Ndio akaanza kugundua kwamba kijana ambaye amepotea ndio mwenyewe, kwa sababu hakika ambao tulipata kwamba ni kijana mwenyewe kufuatana na zile nguo alizovaa siku hiyo na siku aliyopotea siku hiyo. Kijana alikuwa anatumia jina la Levis Odeni Mwailemale, akiwa kwa mwaka alikuwa aanze form 4 kwa sababu ilikuwa ni mwezi wa kwanza. Alikuwa mtu salama tu, alikuwa vizuri. Na sasa kwamba alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha mida ya saa 10 ambayo ilikuwa tarehe 9 mwezi wa kwanza.
Naitwa Enea Mwijumege. Mtoto wetu anaitwa Levis Odeni, alipotea tarehe 9 mwezi wa kwanza. Tumehangaika, tumetafuta, imeshindikana. Hadi sasa hivi tarehe 18 mtoto ndo akapatikana, ambayo tumezikuta nguo na mafuvu. Tabia alikuwa mtoto mpole msikivu, alikuwa anahudhuria kila siku shuleni, alikuwa form 4, angehitimu mwaka huu.
Alikuwa ni mtoto, alikuwa ni mwanafunzi, alikuwa kidato cha 4, alikuwa ni mtu anayeshirikiana na jamii, hata kitaaluma shuleni alikuwa vizuri. Alikuwa na mambo ya ajabu mpaka kuja kupotea. Kama sisi wanakijiji tulifanya kila linalowezekana, lakini bado ikawa imeshindikana. Tuliitisha mikutano mara nyingi, sio chini ya mara 5, mpaka jana tukawa tumebahatika kupata masalia ya marehemu. Ndipo tukaenda tukapiga, tukajulisha serikali, mpaka polisi wakaja, mpaka hatima ya kumzika.
Kwa majina naitwa Uswege B Mwakota, natokea kijiji cha Lienje, kata Ikuti, wilaya ya Rungwe. Mimi kama wito wangu kama mwananchi, nikiwa kama kijana, nikiwa naomba serikali jaribu kutuangalia hasa sisi ambao tupo maeneo ya pembezoni kidogo huku vijijini, kwa sababu matukio haya yamekuwa ni lukuki na sio zaidi ya mara moja, yametokea zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ijaribu kutuangalia, kutupa msaada wa karibu ili kupunguza matukio ambayo yanatokea katika kijiji cha kwetu.